Kwenye maisha, omba Mungu sana uwe ni mtu ambaye una moyo wa kusamehe. Mkasa wetu wa leo ni mkasa ambao kiasi fulani unaumiza, kwa sababu unazungumzia maisha ya uhalisia, maisha ambayo kila siku yapo na yanatokea, maisha ya kwenye ndoa. Kuna mwanamke ambaye takriban miaka 10 yupo kwenye ndoa, na anachonisimulia ni kwamba baada ya kupata mtoto wao wa pili alikuwa hana hisia tena na mume wake, hisia za kufanya mapenzi, yani hisia za kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke anasema toka kipindi hicho amekuwa ni mtu ambaye hatamani kabisa hata kuguswa na jamaa. Yani kwenye swala la kufanya mapenzi na mume wake hisia zilishaisha kabisa. Na mara nyingi wamekuwa wanagombana kwa muda mrefu sana kuhusiana na hiyo issue. Anasema mpaka walipelekwa kanisani wakasuluhishwa, mwanamke akaomba radhi kwamba sawa haitajirudia, lakini waliporudi nyumbani ngoma ikawa ni ile ile. Mwanamke hatamani kabisa kufanya mapenzi na mume wake. Mimi na imani hii kitu inawezekana kuna wanawake wengi ambao huwa inawatokea na hawajui wafanye nini. Sasa huyu mwanamke baada ya kuwa ni mtu ambaye hamtamani kabisa tena mume wake, hatamani kufanya naye mapenzi, na alafu achepuki na hana mpango wa kuchepuka. Sasa kilichotokea ni kwamba jamaa alikuwa anagombana sana na mwanamke wake. Baada ya kukuta kwamba ugomvi umekuwa ni wa muda mrefu, mwanamke hatamani kufanya mapenzi na mume wake na achepuki, basi ndoa ikabidi iendeshwe hivyo hivyo, kwamba anyway sawa tutaishi hivi. Na mwanaume sasa ilikuwa ni kila wiki atamsumbua mwanamke mara moja. Ikawa mwezi sasa, jamaa akawa inapita mwezi hajamsumbua mwanamke, kama kamsumbua mara moja mara mbili. Ikafika stage wanakaa miezi 4, mwanaume hata hangaiki na mwanamke wake. Yaani mwanamke asipoomba kwamba leo nahitaji tushiriki tendo la ndoa, jamaa hana time. Sasa mwanamke kwake ikawa haueni kwa sababu asumbuliwi tena, na anaona basi this is the right time kwa mimi, nina enjoy maisha yangu, sina hisia na huyu mwanaume wangu na anisumbui. Basi ikawa inapita hadi miezi 4, ananiambia kwamba hawajafanya mapenzi, hawajafanya tendo la ndoa. Sasa kilichotokea ni kwamba akaona kuna mabadiliko ambayo ni makubwa, ambayo sio ya kawaida. Anasema jamaa alikuwa ni mtu ambaye anamshirikisha sana mke wake kwenye vitu vya maendeleo, lakini baadaye jamaa akawa sio mtu tena ambaye anamshirikisha mpenzi wake ama mke wake kwenye vitu vya maendeleo. Labda mke wangu leo natakiwa ninunue kiwanja, tunatakiwa tujenge hivyo. Sasa mwanamke anasema siku moja alikuwa ameenda kwenye gari ya mume wake, kuna vitu alikuwa anavitoa. Sasa katika kuvitoa vitu akaona gari iko rafu, ikabidi aanze kusafisha gari, kupanga vitu. Katika harakati za kupanga vitu, anasema alikakuta kasimu kadogo. Alipokuta kasimu kadogo alikawasha. Alipowasha, anasema message zikaanza kuingia. Katika zile message ambazo zilikuwa zinaingia, akawa anasoma message, akakutana na message ambayo inamuuliza jamani, jina gani ambalo ampe mtoto wao, na vitu kama hivyo. Kwa message zilikuwa ni nyingi sana, lakini zinatoka kwenye namba moja. Ikabidi aingie kwenye phone call, akakuta pia phone call ni namba hiyo hiyo, mwanaume anawasiliana sana na huyu mwanamke. Kwa hiyo maana alikuwa ni mchepuko wake. Lakini alipokuja kufuatilia akagundua kwamba huyu mwanamke ana watoto wawili na mume wake. Sasa ikabidi amfuate mume wake. Mfuata mume wake, ikabidi amuulize kiustaarabu. Jamaa akamwambia kweli, huu ni mchepuko wangu, ni mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano na nina watoto naye wawili. Mwanamke alichoka. Ikabidi sasa mwanamke ndo aanze kurudisha upendo. Lakini muda ambao mwanamke anarudisha upendo, anasema jamaa alikuwa hana hisia tena na mke wake na alikuwa hataki kushiriki hata tendo la ndoa. Sasa hivi kibao kikageuka, mwanamke ndo akawa anahitaji kushiriki tendo la ndoa, jamaa hataki. Mwanamke anasema alipambana awezavyo, lakini ameshindwa. Sasa akawa amesema, nimekuja kwenu leo, nahitaji msaada wenu, nahitaji ushauri wenu. Kwa sababu anasema amegundua jamaa yeye na mke wake wanaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini yule mwanamke wa nje kamjengea nyumba.
Kuna nyumba ambayo walikuwa wameanza kuijenga, wameifikisha juu, jamaa kakopea pesa ile nyumba, amemfungulia mwanamke wake wa nje mchepuko wake biashara, kamtengenezea maisha mazuri, lakini mke wake bado anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Sasa mwanamke akawa anaomba ushauri kwamba jamani, naombeni mnisaidie, nifanyeje ili zile mali za kwa yule mwanamke mwingine zirudi kwetu na mwanaume wangu aachane na huyo mwanamke wake. Kwa hiyo wewe pia una nafasi ya kutoa ushauri kwamba kitu gani ambacho huyu mwanamke akifanye. Je, ushauri wako ungekuwa ni wewe ungemshauri nini? Kwa hiyo maisha haya bana hayana formula. Ni vile tu ambavyo watu wanashindwaga kuelewa na huwa wanapuuzia. Anyway, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Nadhani kupitia story kama hii kuna kitu ambacho umejifunza pale ambapo unakuwa na mwenza wako haumtimizii mahitaji yake, vitu kama hivi vinavyotokea, sijajua nini ambacho unaweza ukakifanya mtu kama wewe. Anyway, nikushukuru sana kwa muda wako. Hii ni Bongo Star Media na imani next time tutakuwa na video zingine nzuri zaidi, video ambazo zina mikasa ya kusisimua, videos ambazo zina vitu vya kufundisha na kuelimisha jamii kwa vitu ambavyo vinatokea kila siku. Nikuage kwa leo tu, niseme kwa leo tuishie hapa. Nikutakia siku njema. Hii inaitwa Bongo Star Media.